Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu kale ambayo inajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya bonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kuwa haupitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia matukio yetu saa 24. Bana, mimi naitwa Kidi. Bana, unafahamu kwamba kuna taarifa ambayo inaenea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Yanga. Hapa nazungumzia AmisTambwe na klabu yake ya zamani, hapa nazungumzia Yanga. Sasa unaambiwa kwamba FIFA wameifungia Yanga Sport Club misimu mitatu. Unaambiwa kwamba FIFA wameifungia klabu ya Yanga kutofanya usajili kwa misimu mitatu mfululizo. Hii ikiwa ni kufuatia sakata la Amissi Tambwe kutolipwa malimbikizo ya pesa za usajili pamoja na mishahara. Kama ulikuwa unafahamu kuhusu sakata la Tambwe, basi lipo hivi. Unaambiwa kwamba Amissi Tambwe alikuwa anadai Yanga shilingi milioni 41 za Kitanzania kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo. Na baada ya Tambwe kuondoka, Amissi Tambwe alienda kushtaki klabu ya Yanga Sport FIFA. Na FIFA waliamuru Yanga Sport kumlipa Tambwe milioni 44. Mwisho wa siku Yanga walishindwa kumlipa Tambwe na sasa FIFA wameifungia Yanga Sports kufanya usajili. Sasa akaja unamzungumzia Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, baada ya kuona taarifa hii akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika good morning wa Tanzania wenzangu, FIFA mitano tena. Sasa Haji Manara unafahamu kwamba yeye na klabu ya Yanga ni paka na chui, yani hazihivi kabisa yani. Sasa akawa ameweka picha ya jengo la FIFA na kuongeza na huo ujumbe kwamba good morning wa Tanzania wenzangu, FIFA mitano tena, akimaanisha kwamba kwa kile ambacho kinachoonekana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa Da Young African kuweza kufungiwa na FIFA kutosajili. Sasa hichi kitendo kwa wanayanga bado hakijatolewa ufafanuzi, hususan kuna uongozi wa Yanga kuhusiana na mchakato huu wa wao kufungiwa. Je, kuna ukweli wowote? Lakini taarifa bado hazijatoka rasmi kwa sababu bado tujaona statement ama barua ya kuonesha kwamba Da Young African wamefungiwa na FIFA kutosajili misimu mitatu. Hii hapa ni Winner Media, weka comment yako hapo, unaonaje hili sakata? Je, Yanga litawasili kwa namna gani ama itakuwa ni vipi?